Waziri Mkuu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo katika tukio hili muhimu la kitaifa. Ni siku ya kipekee na ya kihistoria tunapowakutanisha wadau wote muhimu wa sekta ya habari na wasio wa sekta ya habari kwa lengo la kubadilishana mawazo, kujadiliana kwa kina na kuweka mikakati ya pamoja kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, taasisi zilizo chini ya wizara hii, na kwa niaba ya wadau wote wa sekta ya habari hapa nchini, naomba kutumia nafasi hii kukukaribisha rasmi katika mkutano huu wa wadau wa habari na kukushukuru kwa kuendelea kutuunga mkono katika shughuli mbalimbali za sekta zilizo chini ya wizara yetu, ziwe ni za utamaduni, ziwe ni za sanaa, ziwe na za michezo. Tunakushukuru sana. Na leo nakushukuru sana kuja katika tukio hili la sekta muhimu katika wizara yetu, sekta ya habari. Na najua wewe umeishi na waandishi wa habari, hasa ulipokuwa mwanafunzi na kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Mtakatifu Augustino kule Mwanza, yani St. Augustine University of Tanzania. Ikizingatiwa kwamba St. Augustine University of Tanzania, na hii haina maana kwamba Amidi Dr. Mona Mwakalinga hastahili sifa hiyo, lakini ndio chuo kikongwe cha uandishi wa habari nchini Tanzania. Wakati huo kikiitwa Nyegezi Social Training Institute, ambacho kilianza mwaka 60, na ndio kilikuwa chuo pekee kwa miaka mingi kilichokuwa kinafundisha waandishi wa habari hapa Tanzania. Na miaka hiyo vilikuwa viwili tu, ilikuwa ni Nyegezi na Kitwe Zambia. Na kama ukwenda Nyegezi au Kitwe ulikuwa huonekani wewe katika waandishi wa habari, na wewe ni mmoja wa wale ambao wamestaarabika kwa maana ya kwenda katika mikono ya manguli wa waandishi wa habari. Kwa hiyo najua kabisa umeishi na waandishi wa habari, umekaa na waandishi wa habari pale Sauti, na ndio maana wewe mwenyewe una huruka na haiba zote za waandishi wa habari. Kwa hiyo tunashukuru sana umekuja miongoni mwa watu ambao umekuwa nao kwa muda mrefu. Uwepo wako ni wa heshima na unadhihirisha kwa vitendo jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inavyotambua na kuthamini mchango wa sekta ya habari katika ujenzi wa taifa letu. Hakika takriban katika miaka minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, vyombo vya habari hapa Tanzania vimeshamiri na vimewekewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, kutekeleza majukumu yao kwa uhuru kabisa na kwa kuangalia mustakabali wa nchi yetu. Mimi naamini kabisa hata mkutano huu wa leo umechangiwa kwa kiasi kikubwa sana na mwelekeo na msukumo wa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha vyombo vya habari vinapata nafasi ya kufanya wajibu wao wa kuzingatia sheria, kanuni, utaratibu, lakini pia mila na desturi za Tanzania. Wapo wanaosema kuwa sekta ya habari ni mhimili usio rasmi wa demokrasia na maendeleo ya kitaifa. Kwa Kiingereza inaitwa fourth estate. Na tunapozungumzia hizi fourth estate, tukumbuke kwamba hizi estates zimekuwa zinabadilika miaka inavyokwenda. Wakati wa feudalism, ukabaila, ulikuwa ukizungumzia estates. Estate ya kwanza au muhimili wa kwanza ulikuwa viongozi wa dini, the clergy, maaskofu na mapadri kule Ulaya. Estate ya pili ilikuwa ni mamwinyi au makabaila, yani wafalme na koo za kifalme. Na estate ya tatu ni watu walikuwa commoners, yani wananchi na watu wa kawaida. Lakini baadaye baada ya umwinyi au kuisha na mataifa kuundwa Ulaya, estates sasa zikapata maana mpya, ikawa ni executive kwa maana ya utawala, ikawa ni legislature kwa maana ya bunge, ikawa ni judicature kwa Kiingereza wakati huo, leo judiciary kwa maana ya mahakama. Lakini sasa tuna vitu vinaitwa four estates of democracy, yani estate nne za demokrasia, na ndio hizo sasa tatu tunazozifahamu, lakini inaongezeka ya nne ambayo ni vyombo vya habari. Na ukisoma sasa katika Machapisho ya sasa wameongeza muhimili wa tano au fifth estate ambao ni social media. Kwa hiyo ukisoma maandiko ya sasa sio tena four estates, sasa kuna the fifth estate ambayo ni social media na other outliers ambazo zina influence. Kwa hiyo mambo haya yamekuwa yanabadilika kila yanavyokwenda. Kwa hiyo ile four estates kwa Dr. Mbona Mwakalinga na wanafunzi wake najua wanawafundisha. Sasa kuna five estates, imekuja ya fifth ya social media. Lakini hiyo inaonyesha umuhimu wa vyombo vya habari katika kusimamia demokrasia. Na umuhimu wa vyombo vya habari hapa Tanzania ni urithi uliojengwa na viongozi wetu waasisi wa taifa hili, akiwemo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watu wengi hawafahamu kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere naye kama nitakavyosema alivithamini sana vyombo vya habari, na ndiyo ambaye alitumia sekta hii kama daraja la kuunganisha wananchi katika mapambano ya kudai uhuru na baadaye katika kuhimiza umoja wa kitaifa, mshikamano na maendeleo ya jamii. Wakati wa kudai uhuru, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha gazeti. Kwa leo tungeweza kuita jarida, lilikuwa linaitwa Sauti ya Tanu. Sauti ya Tanu. Na makala moja aliyoandika katika Sauti ya Tanu ndio iliyofanya afunguliwe kesi ya mashtaka ambayo baadaye alipopewa hukumu ya kuchagua ama fine au kufungwa, basi watu walimshauri kwamba akubali fine. Na walikuja wanasheria maarufu sana kutoka Uingereza, lakini hapa Tanzania mmoja wa wanasheria aliyemtetea na ni mmoja wa Watanzania wenye asili ya Kiasia waliokuwa wazalendo kabisa alikuwa ni Wakili Javeri. Wakili Javeri. Na yasema haya kwa sababu jinsi miaka inavyokwenda watu wanasahau. Lakini pia Mwalimu akaanzisha chama cha TANU, kikaanzisha kampuni moja ambayo watu wengi wameisahau. Chama cha TANU kilianzisha kampuni inaitwa Mwananchi Printing Publishers and Printing Company, ambayo baadaye ikaitwa Kiuta, na ambayo na mimi baadaye nilipata heshima kufanya kazi huko. Na hii kampuni ya Mwananchi Publishing and Printing Company, na wakati huo kampuni zote zenye jina la Mwananchi zilikuwa ni kampuni za TANU zote, na mwanasheria wao alikuwa Alnur Kasam Mwananchi. Ikawa inachapisha gazeti la Uhuru na gazeti la Nationalist. Lakini baadaye na mhariri wa kwanza wa Nationalist ni Benjamin William Mkapa. Lakini wataalamu wakuja kutufundisha kuandika walitoka Ghana. Ndiko Tanzania ilikotoka huko. Lakini baadaye gazeti la Nationalist na The Standard likaunganishwa kuanzisha gazeti la Daily News, na wote tunafahamu Mwalimu alikuwa tu sio kiongozi, lakini aliandika makala nyingi katika Daily News. Na naambiwa, sina ushahidi, nyingine aliziandika kwa jina la Kalamu. Na kwa sababu mimi sikuwa katika nafasi hiyo, siwezi kulitaja hilo jina la Kalamu, ingawa niliambiwa alikuwa na jina la Kalamu. Sasa kama ni ukweli si ukweli, ibaki hivyo hivyo. Wako wengine ambao wanaweza kuja siku nyingine wakatanabaisha, akina mzee Butiku, kama ni kweli Mwalimu alikuwa na jina la Kalamu na ni jina gani, lakini hayo ni mambo ya baadaye. Tusubiri vitabu hivyo na labda cha Joan Weekend kitakapotoka. Kwa hiyo kwa msingi huo Mwalimu aliona sekta ya habari kuwa ni chombo muhimu sana, na ndio msimamo huo huo wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba vyombo vya habari ni vyombo muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Na ndio maana tumeona Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu tuwe na kikao hiki cha leo ili tuone kwamba vyombo vya habari hivi vina mchango gani tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu Oktoba 25. Na ni dhahiri kuwa sekta ya habari inabeba dhamana kubwa ya kuhakikisha kuwa mchakato huu unafanyika kwa amani, usawa na kwa uelewa wa kutosha kwa wananchi. Kwa mazingira ya leo ya maendeleo ya teknolojia na mitandao ya kijamii, tunakabiliwa pia na changamoto mpya ikiwemo upotoshaji wa taarifa, lugha za chuki na udhalilishaji na habari zisizo na uthibitisho. Lakini pia tunakabiliwa na changamoto ya watumiaji na wasomaji wa taarifa hizi kuziamini na kudhani ni za kweli bila kuzithibitisha. Hii inatufanya tuone umuhimu wa kukutana na kujadiliana kwa pamoja kama tunavyofanya leo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kupitia mkutano huu tunalenga kuweka msingi madhubuti wa ushirikiano kati ya serikali, vyombo vya habari, asasi za kiraia, taasisi za usalama na taasisi huru kama Tume Huru ya Uchaguzi Ili kuhakikisha tunalinda amani, tunahimiza usawa wa fursa kwa vyama vyote vya siasa na kuruhusu wananchi kupata taarifa za msingi zitakazowawezesha kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kuchagua viongozi wao. Kama ilivyoelezwa na Katibu Mkuu na Msemaji Mkuu wa Serikali, ziko mada 9 ambazo zitajadiliwa leo na nisizirudie kwa sababu amekwisha zieleza. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wizara ninayoiongoza imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na wadau wa habari kwa lengo la kujenga mazingira bora ya kazi kwa waandishi wa habari, ikiwemo kuhakikisha wanapata ithibati kupitia bodi ya ithibati ya waandishi wa habari, ambapo mpaka sasa bodi hii imesajili waandishi wa habari 2900 kupitia mfumo wa kidijiti wa Tai Habari ambao unachakata taarifa zote muhimu za mwandishi wa habari na kisha kumpatia mwandishi wa habari kitambulisho cha kidijiti, yani digital press card. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi tayari na press card yangu hii hapa. Nimewakilisha maombi yangu, nimewakilisha vyeti vyangu vyote. Kwa hiyo sikupata hii kwa heshima, hapana. Nimepata kwa sababu nina sifa zote za kitaaluma na labda zilizozidi. Kwa hiyo nina press card yangu hii. Maana yake nini? Basi wote wale kama tulivyoeleza ambao watakuwa bado hawana sifa, utaratibu upo wa kuwapa sifa wa uandishi wa habari. Kwa hiyo tuombeane mambo yaende mema, na nadhani yatakuwa mema, lakini otherwise tayari mimi nina taaluma, ndugu Balile. Nitarudi tena kwenye wanasema mwana wa muhunzi asipo sana, mwana wa muhunzi asipo sana hufukuta. Yaani kusana ni kufua vyuma, kufukuta ni billowing. Asipo sana chuma basi atapuliza ili moto uongezeke, ili chuma kikolee. Kwa mimi nina press card yangu hapa na nawahimiza na wengine pia mpate kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumepata mafanikio makubwa hivi karibuni chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nayo ni kurekebisha sheria ya huduma za habari sura ya 299. Na hii ni ushahidi dhahiri jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anahakikisha kuwa vyombo vya habari vinafanya kazi zao kwa uhuru na kuwajibika kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunafahamu kuwa uchaguzi ni tukio nyeti. Nyeti. Sisi tuna bahati Tanzania kwamba chaguzi zetu zimekwenda na kuisha kwa amani. Kwa nchi nyingine tukio hili limeishia mahali ambapo si pazuri sana. Lakini ni kipindi ambacho jamii inakuwa na matarajio makubwa ya kupata taarifa zilizo sahihi kwa wakati na zisizo na upendeleo. Ndio maana mkutano huu pia umehusisha vyombo vya ulinzi na usalama ili kwa pamoja tuhakikishe kuwa waandishi wa habari wanafanya kazi katika mazingira salama. Ushirikiano baina ya jeshi la polisi na vyombo vya habari ni jambo la msingi na tunalipa kipaumbele katika mjadala wetu wa leo. Kwani vyote, yani vyombo vya habari na jeshi la polisi, vinasimamia mustakabali mmoja wa umoja na amani ya taifa la Tanzania. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa hadi mwisho wa siku ya leo tutakuwa tumefikia katika uelewa mmoja wa jinsi gani tutakwenda kusimamia mambo ya utoaji wa habari wakati wa uchaguzi, wakati huo huo tukihakikisha kuwa nchi yetu iko salama na taifa letu linaendelea kuwa taifa moja wakati na baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, tuna shauku kubwa ya kukusikia na kupokea maelekezo, miongozo na ujumbe muhimu kutoka kwa serikali kuhusu namna tunavyopaswa kushirikiana kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu unafanyika kwa misingi ya demokrasia, amani, haki na mshikamano wa kitaifa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama nilivyoeleza hapo awali kuhusu mfumo wa kidijiti wa kusajili na kutoa ithibati kwa waandishi wa habari, nikuombe utakapomaliza kuhutubia na kuongea na umma huu na Watanzania wote kupitia television na vyombo vingine vya habari vya mitandao, utuzindulie pia rasmi mfumo wa kidijiti wa kusajili na kutoa ithibati kwa waandishi wa habari. Basi kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nikualike sasa ili uweze